Location inasema tuko Sinza kwa Remi ambako Jackie alikuwa amezindua duka lake. Actually amelizindua sio muda. Sema tunapigania story baada ya kulizindua duka. Duka linauza vitenge tofauti tofauti. So we'll speak more about hilo duka na stories nyingine ambazo wewe ulikuwa hauzifahamu. They call me your Mr. Update Danzo. Mambo vipi Jackie?
Safi mambo.
Good. Mbona tabasamu kwa mbali hivi afu kama la kinafiki hivi?
Sijazoea. Nachotaka tu umnunulie girlfriend wako au mama wako kitenge hapa.
And actually I'm single, so hongera kwanza, duka lilikuwa liko poa by the way. Nimependa sana the way linaonekana, utofauti wa rangi na nini, material iliyopo humu ndani, color inayopatikana hapa chini. Who did this? Nani amefanya hii kitu?
Actually, niko na rafiki yangu anaitwa Pendo, ni mtu wa deco, kwao nimefanya naye na ni mtu hodari sana kwenye mambo ya mapambo, so she's fine. Yeah, also mi napenda vitu vizuri, so hata wewe uwe una decorate afu unaleta vitu sivielewelewi. Yeah, so ni mtu ambaye yuko smart na anaweza anafanya kazi nzuri. Nitamtag na watu watamuona, watamsupport. You know, woman support woman, you know.
Imetumia muda gani kutengeneza mfumo huu wa duka na aina hii ya duka? Kwa sababu kwangu naona kama it's a very new thing. Imetumia muda gani?
Siku 12, 13.
Miaka 12.
Siku 12 na 10 au 13, kwa sababu niliharakisha kwa sababu ingekuwa sio kama nimelipia kodi afu miezi inaenda, kwa sababu nililipia kodi nikawa nataka nawaza nafanya nini.
12.
Kwa hiyo baadaye nikapata idea ya vitenge ndio nikafanya. So imechukua muda kidogo kama siku 10 na
Nzuri sana. Idea ya vitenge ni kwa sababu umekuwa ukifanya hii biashara before, so ukaamua tufungulie duka kwa ukubwa. Tulikuwa tuna biashara tunatakiwa tufanye, then ikatokea biashara imefeli, so acha tufanye biashara ya kitenge. Idea ilianzia wapi?
hapana. Hili duka nilikuwa nataka kulifanya kama mchepuko, kwamba kila msimu huu wa Ramadhan niweke vitu vya Ramadhani, Christmas niweke vitu vya Christmas, vitu nini niweke nguo za watoto niweke nguo za watoto. So mambo ya visa na corona ndio yakanifanya kwamba ni stick kwenye vitenge. Japokuwa mimi dream yangu ilikuwa ni vitenge zamani sana, nikataka kusema kufanya vitenge, lakini nilikuwa nataka kufanya kwa ukubwa, niushushe container mwenyewe, niuze mwenyewe na vitu kama hivyo. Lakini kwa kuwa ni kitu ambacho nakipenda na ni vitu ambavyo navivaa sana, hata kwenye red carpet zangu nilizosafiri vijuzi kati South Africa, Congo, nimevaa vitenge. Yaani ni kitu ambacho napenda. So kwa kama navaa napenda, ni rahisi pia kuuza na kupromote kitu nachokifanya. Yeah, and ni nafasi pia ya kutangaza nchi yangu kupitia culture yetu. Kitenge na nguo ya Kimasai ni culture yetu. So napotaka kutangaza culture yetu inakuwa ni rahisi pia kuwa proud. Yeah.
Nzuri. Kwa sababu haikuwa idea ya kwanza, meaning corona ikiisha tukiruhusiwa kwenda nje tunaweza tusikutane na duka hili likawa linauza vitenge.
Hapana. Inategemea na biashara. Mfanya biashara ni Changudoa. Yeah, so mimi nategemea sasa danga langu litaangukia wapi. Kama danga langu litakesha kwenye vitenge, naona danga liko vizuri, nitadanga humu humu kwenye vitenge. Kama nitadanga kwenye sijui vitu gani, nita flow. Yaani mfanya biashara yoyote, lile neno Changudoa linamfaa kwa sababu tayari anakuwa ana hang. Huku niko vizuri, napata pesa. Sababu mfanya biashara yote anataka alipe, apate faida, aweze kulipa kodi na kulipa wafanyakazi na kulipa serikali. Hiyo, so nitadanga. Ukiona nimestick kwenye vitenge, basi jua kwamba vitenge the best. Yeah.
Nzuri sana. Sitaki kuuliza kwa nini hakukuwa na watu wengi mastaa kwa sababu ya corona, hatutaki kukutanisha watu wengi. Ila nitauliza kwa nini shemeji yetu hakuwepo hapa na umekuwa ukimnadi sana Instagram.
Nishamnadi shemeji yako
Yani, you know me, ni kama my baby, my baby, my baby zikawa nyingi sana.
Na miaka 4 sijanadi boyfriend Instagram, lakini ninaye na nampenda kichizi. Na kueleza
Hayupo hapa.
biashara zangu, maisha yangu waga yahusianagi naye. Kwa hiyo huwa simwaliki kwenye mambo yangu. Huwa namwalika tu chumbani, vacation, tukisafiri, lakini kwenye biashara zangu
Na yupo hapa hapa Bongo.
anakuwa sehemu tofauti,
Mwanza, Arusha, wapi?
nchi za nje. Sometimes nikimtaka aje hapa anakuja. Nahisi sina uhakika, nitakwambia, lakini sina uhakika. Dari hapa nitakwambia kama yuko hapa Bongo, yupo nje, yupo, nitakueleza.
Hapa unanijibu kwamba zile stories za kwamba upo kwenye mahusiano na Young Killer sio za kweli, kwa sababu Young Killer location zake ni Mwanza, Dar, Arusha. Huyu una date naye wewe nje sana. Manake stories za kudate na Young Killer haziko sawa eh?
Hivi zilitokea wapi zile?
Yaani hata zilipotokea sijui, ila ninazijua.
Yaani actually nataka kukuuliza wewe zimetokea wapi ili niweze kujibu, kwa sababu mimi mwenyewe sijui.
Kwanza zilianza tu pru pru, sijui ni nani alikuwa mbea huyo, akafuatilia maisha yako akajua una date na Young Killer. Lakini kwa ukubwa zaidi Young Killer alivyokuposti juzi kati hapa na kuandika caption ndefu, na kuna moja ya interview niliona alifanya na Bongo 5.
Ile caption ni mwanamke ambaye anamuinspire. Unajua siku ya wanawake unaangalia mwanamke gani anakuinspire. Mama yako unamweka, girlfriend wako unamweka, lakini pia mwanamke ambaye unamuona kabisa kwamba huyu ni mwanamke na nusu. Kwa hiyo nafikiri mimi aliniona ni mwanamke na nusu. Labda ukishamuuliza atakujibu kwa nini aliniweka, lakini sidhani kama kuniweka inahusiana na mahusiano. Mimi kwanza boyfriend wangu ukiniweka tu tunakosana.
Akafanya
Yaani kwamba kwa nini niweke? Kwamba mimi unaninadi kule, unaniuza Instagram au binafsi yangu, niambie, yani nisikilize mimi. Siku utamjua boyfriend wangu, mimi ndo nitamweka. Nataka tu nikwambie kwa vilivyotokea nyuma, mimi ndo nitamposti boyfriend wangu, lakini boyfriend aniposti kwamba mimi, je, kama nilimpa bonus? Sikuna bonus ndugu yangu, umebana unamkaba mtu mna fresh, unaishi naye, lakini mimi nikuweke wewe ndo boyfriend wangu. Wewe ukiniweka, wewe leo nimekukaza uniweke wewe boyfriend wangu, siwezi kukuelewa.
Good sana. Alifanya interview na Bongo 5 bwana, na ilionekana kama ame admit mpaka kusema ni muda gani mlikuwa naye kwenye mahusiano. So I was like,
Ishi hivi, wewe nikikukaza ukaniweka kama wewe mimi ni girlfriend wako, ni sawa, wewe ndo umeamua, lakini mimi nikikuweka kwamba wewe ndo boyfriend wangu, inabidi mashabiki, wazazi wangu, dunia nzima ijue kwamba wewe ndo boyfriend wangu. Kwa hiyo mimi siku nitaposti kwamba huyu ndo boyfriend wangu, inabidi uelewe kwamba mimi ndo nimekubali. Lakini kuna bonus huwa zinatokea.
namuona Mola anacheka hapa, afa ananiambia kwa hiyo Young Killer ulimkaza tu na sio boyfriend wako.
Hapana, sijui.
Nice. Zikatokea story tena hapa Jackie, tuziweke sawa. Ukampost Harmonize. Sio story sana kwa sababu mliwahi kuwa kwenye mahusiano, pengine ulikuwa unajua dream zake, so uliona why not kusupport. Juzi kukawa kuna story za kwamba amegombana na mke wake, na ameenda, mke wake anaonekana kwenye video, kaenda kwenye nyumba inayotajwa yule manzi yupo kwenye video pale. Gurupu gurupu, sijui mume wangu nini. Afu baadaye kwenye post yako, kwenye moja kati ya post yako ya IG ukaposti kwamba ukimfanyia mtu baya na nini na nini, it was like unataka kumwambia, watu wanasema unataka kumwambia Sara kwamba ulinichukulia mi boyfriend wangu wakati nampenda. So kwa nini nakuuma sasa hivi wewe kuchukuliwa boyfriend wako wakati unampenda? Ilikuwa ina sound hivyo, na kwa nini ulipost at that moment wakati story hizi zina trend?
Actually, ngoja nikwambie kitu kimoja ambacho sichokijua. Katika watu na katika vitu ambavyo watu wanatakiwa wajue ni kuhusu mimi na Sara. Yule Sara, yaani umfuate popote, hawezi kuniongelea mimi vibaya kwa sababu anaujua yeye ukweli kuhusiana mimi na mume wake. Umenielewa? Kwa hiyo mimi binafsi yangu ni mtu ambaye natakiwa labda hata Sara mimi nimpe ushauri jinsi gani ya kuishi na mume wake, lakini mimi nimponde Sara kwenye Instagram, trust me, I will never do that. Ni mtu ambaye siwezi, na pia na kumtaka mume wangu, bwana wangu, hakuna mtu anaweza kumchukua. Yes. Yaani mimi nakukaza wewe afu uchukuliwe mikononi mwangu.
Ilikuwaje? Haiwezekani.
Hauwezi.
Ni kama
Nikitaka utachukuliwa, nisipotaka hautochukuliwa. Nikitaka nitaamini kwamba umenidharau ndio maana umeenda. Kwa hiyo unifai, nitakutoa. Lakini nisipotaka huwezi kwenda. Yes.
Ilikuwaje caption na post yako?
Nani? Kwanza sikuona, mimi niko busy napanga vitenge huku sijaona, trust me, I swear to God. Yaani mimi nikisema I swear, namuamini Mungu na ninamwapia Mungu. Sikuona chochote, ila kwa kuwa majaji wako Instagram wanajaji kila kitu, mimi siwezi kumponda yule Sara kuhusiana na ex wangu. Ina maana sasa nitakuwa namtaka sasa ex wangu.
Tuna na maswali matatu ya kumalizia. La kwanza, baada ya hizo stories za kwamba kama vile ndoa yao imeingia mchanga hivi, una nini cha kusema? Alishawahi kuwa kwenye maisha yako?
Ndoa ya Amo ex wangu Rajabu ninayemjua kuliko nyewe waandishi, siwezi kuiongelea. Rajabu siwezi kumuongelea yule. Mimi tunajuana, ananijua namjua. Kwa hiyo niamini mimi, ukileta sumu hapa nimpe yule, siwezi kumpa, na yeye pia hawezi kunipa. Kwa hiyo tunajuana, nyie hamjui jinsi mimi na yeye tunajuana. Kwa hiyo vya kwangu na vya kwake vitabaki me and him, na sio ex wake, yani sio mwanamke wake au sio shabiki yake. Kwa hiyo mwanamke wa ex wangu na shabiki wa ex wangu watu wachege sisi tuishi.
Kwenye hilo hilo swali kuna bi yake hapo. Watu wanasema maji hayasahau baridi. Inaweza ikatokea pia mbeleni labda nyiwa mkarudiane.
Actually nikwambie tu nafasi niliyokuwa nayo mwenyewe hata sijui nijiweke kwenye nafasi gani, lakini kurudia da, sitaki kuongelea hiyo, tuiache tu. Lakini mimi binafsi yangu siko kwenye hizo level, siko kwenye level za kurudia. Yani unamrudia ex ili iweje sasa? Kwa nini? Kwamba huna mtu kwa wakati huo, hau deserve kuwa na mtu better zaidi ya ulipotoka. How come? Siwezi mimi kurudi rudi, yani siko hivyo. Yani unajua ninavyoviposti Insta, ninavyoishi nao Instagram, hawanijui mimi, waniache tu na maisha yangu ya Instagram, maisha yangu ya personal. Mimi kama mimi waga na maamuzi magumu sana ambayo yani hata shetani mwenyewe anaweza kusema huyu mbona mkavu hivi? Yani mimi ni mkavu sana.
Swali langu la pili litakuwa unavyoongelea mahusiano unasema mimi nikikukaza, whereby kwenye maisha ya kawaida huwa inaonekana vice versa, yani kama mwanaume ndo anatumia hilo neno kwamba mimi nikikukaza wewe itakuwa hivi na hivi na hivi.
Tunawakaza bwana siku hizi.
Kweli?
Kwa sababu gani sasa? Kwa nini mnajionaje?
Si ni kwamba si ndo wanaume?
Ah, hamna kitu hicho.
Eh? Kabisa. Nice. Swali la mwisho kabisa. Biashara hii itakuwa ni ya jumla, si ndo namaliza mamangu, itakuwa ni ya jumla na rejareja, itakuwa ya jumla peke yake, itakuwa ya rejareja peke yake. And watu wakitaka unaenda upo sana Arusha sasa hivi, watu wakitaka kuja hapo wanakukuta wewe au wanamkuta nani mwingine, and if it happens watu wanataka kwenda kuletewa mizigo, kuna delivery na vingine vingi kuhusiana na hii biashara.
Actually niko na pikipiki 9 za deliver. Yeah, hizo pikipiki 9 sijafungua kwa ajili ya office. Ilikuwa tu ni pikipiki ambazo mimi zinaniingizia kipato. Yeah, 4 nilipeleka Arusha zikarudi tena. Kwa zipo zile zile 9. Juzi nimeongeza moja, ziko 10. So delivered yani ni bei rahisi kuliko chochote. Yani deliver ambao unaweza kufanyiwa 5,000 unafanyiwa 2,000. Deliver unaweza kufanyiwa 10,000 unafanyiwa 4,000 au 3,000. Kwa hiyo deliver hapa ipo, na mimi uwaga nikifungua duka always niko pale. Nikiona nimesafiri kwa ajili ya kitu muhimu sana, lakini siwezi kuacha wateja wangu wakahudumiwa tu, kuhudumiwa. Mimi niko hapa, watanikuta hapa, tutapiga picha pamoja, tutashauriana na vitu kama hivyo. Sio kila mteja anayekuja anakuja tu kununua. Kuna mteja mwingine unamuinspire, anakuja kuangalia, kuomba ushauri wa mahusiano, umepitia wewe kwenye mahusiano mengi, anakuja kuomba ushauri wa biashara na vitu kama hivyo. So mimi niko hapa.
Yaani niko hapa nawapokea mwenyewe, nafunga mwenyewe. Reja reja. Bado nikifikia kwenye jumla nitakuwa nawaambia nashusha makontena na very soon, hata haitochukua muda mrefu. Tusubiri tu corona iishe. Corona ikishaisha, Mungu atatusaidia, nitaanza jumla ili watu waje pia kuweza kujiwezesha na kufanya biashara.
Tuweke nukta bwana kwenye maongezi ya mimi na Jackie, ila kama kuna kingine ambacho hatujamuuliza na ulitamani tumuulize, uwanja ni wa kwetu hapo chini. Dondosha comment yako, then mimi nitapita nayo, nitamtafuta by the time tutaongea naye kwa ukubwa zaidi. Tumalizie kwa hili. Shout out kwa ex wako yoyote ambaye ni mwanao mpaka leo.
Sinaga mazoea.
Asante sana jamani.